Jameni, what is this? Surely. Yani pepo ya kupinga kila kitu.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga eh. Kano kendakomyewo atalia mama yake kama naye.
Ne bannange.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Shida zimekuwa nyingi, umezidi ukasongo. Viongozi hawapingi hata kama ni uongo, wamekuwa mashangingi kujifanya wanachongo. Holiday imefika, Wakenya wako mawaya. Hapa nashusha bendera, naondoka mwana kwetu. Kuna mambo yanakera, tuambiane wenzetu. Sote tumetekwa nyara, twaishi kama majitu. Holiday imefika, Wakenya wako mawaya.
Mtazamaji, natumai umekutana na hizi cartoons ambazo zinajulikana kama Kasongo. Cartoons ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Facebook, X pamoja na Instagram. Na ni cartoon ambazo zinamuigiza Rais William Samoei Ruto na yale mambo ambayo anaendelea kuyafanya kinyume na matarajio ya wananchi. Ni habari ambazo zimezua mjadala huku wananchi wakiendelea kutoa maoni kuhusiana na yule ambaye amekuwa akitengeneza hizi cartoons za kumkejeli William Samoei Ruto, cartoons ambao zimekuwa zikimfananisha William Samoei Ruto na yale mambo mabaya ambayo yanafanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, ningependa nikupatie fursa uweze kutazama baadhi ya hizi cartoons ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kumfananisha William Samoei Ruto na yale mambo ambayo yanazidi kufanywa hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu tazama kwanza mtazamaji, alafu tutaendelea.
Ruto, hata mimi nimembadilisha jina, anaitwa ule bwana wa mapromise. Hata namtafuta ule jamaa aliimba nyimbo anaitwa Party After Party. Mnajua hiyo? Party after hiyo. Haya. Haya, nataka mumtafute huyo aliimba nyimbo. Nataka muimbie William Ruto nyimbo. William Ruto nyimbo ambayo inaimbwa promise after promise. Promise after promise. Promise after promise after promise. Hawajasikia, ngoja ngoja DJ.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga. Ile mlima ya takataka iko kule Dandora, tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi. Sasa tumekubaliana ya kwamba, na nimeweka pesa tayari karibu shilingi bilioni 30 ya kujenga soko 400 mpya Kenya.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tumeteremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka $5 US, which is about 8 shillings.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kadi ya NHIF, tutapunguza.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Si mtaenda Christmas, mkirudi Januari mtakuta hii barabara imekamilika.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Na mimi nataka niwaambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax moja tumeongeza na hakuna hata tax itaongezwa. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa 6 tutakuwa tunapunguza.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mobali nanga eh. Kano kenasomyewo atalia mama yake kama naye.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hiyo ni kazi ya vijana wa Gen Z. Ndio wamekuwa wakitengeneza hizi katuni mfano wa William Samoei Ruto, katuni za kumfananisha William Samoei Ruto na yale mambo ambayo yanafanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na ni nani huyu ambaye amekuwa akitengeneza hizi katuni za rais bila uoga wowote? Huyo ndio mtu ambaye mpaka sasa serikali haijawahi kumpata. Ni kama tu serikali imekuwa ikitafuta ni nani ambaye amekuwa akitengeneza hizi vitu za kumkejeli William Samoei Ruto, vitu ambavyo vinatengeneza jina mbaya ya William Samoei Ruto kwenye mitandao ya kijamii. Lakini bado serikali, mtazamaji wangu, hata hivi majuzi yule PS wa Interior Security alisema ya kwamba kila Mkenya ako na uhuru wa kufanya vile ambavyo anataka kwa sababu katiba ya Kenya inaruhusu. Lakini sasa serikali eti inasema ya kwamba ingekuwa vizuri kama huyu mtu ambaye anatengeneza hizi katuni za William Samoei Ruto angeshirikiana kufanya hiyo kazi na serikali ya Kenya Kwanza kwa njia ambayo ni bora zaidi badala ya kutengeneza hizi katuni kinyume na William Samoei. Lakini mtazamaji wangu, nao vijana wa Gen Z wamekuwa wakihakikisha kwamba hizi katuni zinamfikia kila Mkenya ambaye yuko pale kwenye mtandao wa kijamii, kwa sababu wamekuwa wakishare, wanatumiana, na ni jambo ambalo sasa hivi limekuwa la kawaida. Sijui kama kuna Mkenya ambaye hajakutana na hizi katuni za Kasongo. Kila mahali tu unasikia ni Kasongo, unaona tu michoro, unaona katuni ya William Samoei Ruto akiwa amebeba panga, unaona William Samoei Ruto akiwa amebeba pesa na mfuko, unaona William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo in general hizi katuni zinaelezea vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kufanya kazi na wapinzani wake, vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kufanya kazi na judiciary, vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kutumia pesa mingi kwa manufaa yake mwenyewe badala ya kuwafanyia wananchi kazi. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu kuhusiana na hizi katuni za Kasongo. Je, unaona ziendelee kutolewa kwa wingi ama yule ambaye amekuwa akizitoa asimamishe, kwa sababu huenda serikali ikamtafuta na kumchukulia hatua za kisheria kwa vile ambavyo amekuwa akitoa katuni ambazo anazifananisha na William Samoei Ruto? Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.